Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu vipindi vya Neema na Kweli ama mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, kama unasikiliza kwa njia ya redio, lakini pia vile vile yanakuwa posted kila siku katika YouTube, katika Apple Podcast, Google Podcast, Spotify pamoja na WhatsApp na Telegram. Lengo la mafundisho ya Neema na Kweli ni kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, na kwamba mwenye haki anatakiwa aishi kwa imani. Hivyo tumekusudia basi kupitia mafundisho haya kujenga na kukuimarisha wewe ili mwenendo wako wa kila siku uwe ni mwenendo unaompendeza Mungu. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kujifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Ni kama ungependa pia kupata mafundisho haya kama nilivyosema hapo awali kwamba kwa njia ya video, basi unaweza kwenda kwenye YouTube. Kuna channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Nenda pale subscribe. Ukisubscribe usisahau kubonyeza kengele, lakini pia utakapoangalia video usisahau kulike pamoja na kushare. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, unaweza kupata kwenye Google Podcast, Apple Podcast pamoja na Spotify. Ingia mle ndani, andika Mwalimu Huruma Gadi, subscribe, alafu utakuwa umeunganishwa na podcast zetu na utaweza kusikiliza mafundisho ya kila siku. Lakini pia unaweza ukayapata katika WhatsApp ama Telegram. Kuna group linaitwa Wanafunzi wa Kristo. Tuma tu ujumbe mfupi, sema niunge, alafu utaunganishwa. MB ni ndogo sana, ni MB takriban MB 11 kwa kila message. Tuma ujumbe mfupi tu, sema niunge katika namba 0789 500242, 0789 500242, nawe utaunganishwa. Ni kushukuru wewe ambaye umekuwa ukifuatilia kila siku mafundisho ya Neema na Kweli, ukijifunza kwa bidii, lakini ukihamasisha na wengine waweze kusikiliza na kujifunza. Zaidi ya yote kwamba umekuwa ukiwafundisha na kuwashirikisha wengine kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Niseme asante sana kwa kuthibitisha kwa vitendo kwamba wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Maanake Bwana wetu Yesu Kristo alitupa agizo tukahubiri Injili kwa kila kiumbe na tukafanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Kwa hiyo asante sana kwa kuthibitisha kwa vitendo. Na kama haujaanza kufanya hivyo, basi ningekushauri uweze kufanya hivyo. Ni kushukuru pia wewe ambao umekuwa ukifanya maombi, maanake Biblia inasema tuombe pasipo kukoma, na katika Waefeso 6:18-19 pale Paulo anasema kwamba tufanye maombi kwa ajili ya watakatifu wote, kwa ajili ya watu wote. Na pamoja na ile Timotheo wa kwanza mlango wa 2 kwamba dua na maombezi yafanyike kwa ajili ya watu wote, mstari wa kwanza. Kwa hiyo asante sana kwa kufanya maombi, kuombea sio tu vipindi vya Neema na Kweli na wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, lakini kufanya maombi pia kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana. Na kama umekuwa una tabia ya kusikiliza tu lakini pia haufanyi maombi kwa ajili ya vipindi na kwa ajili ya wengine, labda uanze leo. Uhitaji dakika nyingi sana, walau tumia dakika 15 kila siku kafanya maombi, yataleta mabadiliko makubwa kabisa. Ni kushukuru pia wewe ambaye umekuwa ukichangia gharama za Injili kwa njia ya redio. Asante sana kwa sadaka yako ya upendo. Asante sana kwa uaminifu wako wa kila mwezi kujitoa. Hii inaonyesha jinsi ambavyo wewe uko kama baba yako ambaye ni Mungu. Mungu alipenda hata akamtoa mwana wake wa pekee. Kwa hiyo na wewe umempenda Mungu, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu na watu wake. Ndio maana umeamua kuchukua sehemu ya mapato yako ya kila mwezi na kuhakikisha kwamba unasupport Injili kwa njia ya redio. Nami najua umeuona mkono wa Bwana, umeona uaminifu wa Bwana, umeona upendo wake juu ya maisha yako katika eneo hilo la fedha na uchumi. Kwa hiyo hongera sana rafiki. Kumbuka tu kwamba vipindi vya redio tunavilipia, hatuvirushi bure, na kwamba kama ninavyosema kila mara hatuna wafadhili kwa maana ya wazungu, maana ndio Waswahili wamezoea hiyo. Tumezoea kusaidiwa na wazungu kutoka nje. Wanaofadhili na kulipia gharama za vipindi vya Neema na vipindi vya Neema na Kweli ni mimi na wewe, ili watu waweze kufikiwa na mafundisho ya Kristo, watu waweze kufikiwa na kweli ya Kristo. Kwa hiyo asante sana. Tunaendelea na somo letu linalosema utendajikazi wa neno la Mungu, utendajikazi wa neno la Mungu. Na ukiweza kuelewa kitu ambacho tunakizungumza, maana yake ni kwamba una uwezo wa kupata mabadiliko katika maisha yako bila kuvuja jasho. Watu wengi sana wamekuwa wanataka wabadilike, watoke kwenye uwanda mmoja waende kwenye uwanda mwingine, na hawajui siri ni siri ni neno la Mungu.
Siri ni neno la Mungu. Ndio maana hii series ya utendajikazi wa neno la Mungu, ingekuwa mimi ni wewe, ningehakikisha ninapakua hii message, haya mafundisho, na kuwa nayo kwenye simu yangu ama mahali, alafu nayasikiliza tena na tena na tena na tena. Sasa sijui, mimi sio wewe, lakini kwa mimi ni wewe. Okay, nataka tuendelee. Tumeshaangalia mambo mengi sana kuhusu neno hili, na nataka tupige hatua sehemu nzuri kabisa ambayo inatuelezea kwa kina, inatupa maarifa na ufahamu pamoja na hekima ya namna ya kushirikiana na neno. Ni mfano wa mpanzi ambao Bwana Yesu aliutoa. Huu mfano wa mpanzi ukiuelewa, mambo yanakuwa ni mazuri kabisa. Kwa hiyo nataka tuende pale tukaangalia hayo mambo kadhaa. Sasa nitafanya hivi. Tuende tukasome Marko 4 13, alafu nitakuonyesha kitu pale. Marko 4 tuanze mstari wa 13. Bwana Yesu anasema, anafafanua, wamemfuata, anamuuliza nini tafsiri ya huu mfano wa mpanzi. Kwa hiyo anasema hivi, akawaambia, hamjui mfano huu, basi mifano yote mtaitambuaje? 14, mpanzi huyo hulipanda neno. 15, hawa ndio walio kando ya njia lipandwapo neno, nao wakisha kusikia, mara huja shetani akaliondoa lile neno lililopandwa mioyoni mwao. Sasa kuna vitu kadhaa nataka tuvione hapa. Kitu cha kwanza, Bwana Yesu anasema mstari wa 13, akawaambia hamjui mfano huu, basi mifano yote mtaitambuaje? Bwana Yesu anasema kama huwezi kuelewa mfano wa mpanzi, kama huwezi ukaelewa jinsi ambavyo neno linatenda kazi katika maisha ya mwanadamu, anasema ni vigumu basi wewe kumuelewa katika mafundisho yake mengine yote. Kwa lugha nyingine anasema ukiweza kuelewa mfano huu wa mpanzi, ukiweza kuelewa jinsi ambavyo linavyotenda kazi, basi maana yake ni kwamba maeneo mengine yote ya maisha yako utakuwa uko bomba. Tunakwenda sawa rafiki? Kwa hiyo ni muhimu sana ukazingatia hilo. Muhimu sana ukazingatia hilo. Sasa anasema, anatueleza hapa, anasema mpanzi huyo ulipanda neno. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema kwamba mbegu ni neno, ama neno ni mbegu. Alafu mstari wa 15 anasema hawa ndio waliopandwa kando ya njia lipandwapo neno, nao wakiisha kusikia mara huja shetani akaliondoa lile neno lililopandwa mioyoni mwao. Kwa hiyo anasema shamba ama udongo ni moyo wako. Kwa hiyo neno la Mungu ni mbegu, moyo wako ni shamba ama udongo. Na kwa maana hiyo mbegu inapopandwa katika shamba maana yake inamea. Kwa hiyo neno la Mungu nalo linapopandwa katika moyo wako lazima limee. Kwa hiyo tunataka tukae kwanza na hiyo picha. Sawa? Kwa hiyo neno, mbegu, moyo, shamba. Sasa baada ya kusema hayo, ukisoma anapojaribu kufafanua na kutafsiri huu mfano wa mpanzi katika Mathayo 13 mstari ule wa 18 na wa 19, anasema mfano ule wa mpanzi, anasema ni neno la ufalme. Mtu anaposikia neno la ufalme. Kwa hiyo kwa nini? Maanake ufalme wa Mungu unaachiliwa kwa neno la mfalme. Na neno la mfalme, Mungu ndiye mfalme wetu, Bwana Yesu ndiye mfalme wetu. Kwa hiyo ufalme wowote unaendeshwa kwa neno la mfalme. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ufalme wa Mungu unatenda kazi kwa neno la mfalme. Tunakwenda sawa sawa. Sasa baada ya hiyo tena Marko 4:26. Kumbuka neno, mbegu, moyo, shamba. Angalia anasema hivi Marko 4:26 hadi 29. Akasema ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi. Hapa anapozungumzia nchi maana yake anazungumzia shamba, anazungumzia udongo, anazungumzia ardhi. Kwa hiyo akasema ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi. Akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea na kukua asivyojua yeye. Maana nchi huzaa yenyewe, kwanza jani, tena suke, kisha ngano pevu katika suke. Hata matunda yakiiva, mara atapeleka mundu, kwa kuwa mavuno yamefika. Ngoja tuangalie kwenye Biblia ya Neno anasemaje hichi kifungu. Biblia ya Neno anasema hivi: pia akawaambia, ufalme wa Mungu unafanana na mtu apandaye mbegu shambani. Akiisha kuzipanda usiku na mchana, akiwa amelala au ameamka, mbegu huota na kukua pasipo yeye kujua ikuavyo. Udongo huifanya lote kuwa mche. Udongo huifanya Huifanya iote kuwa mche, alafu suke, kisha nafaka kamili kwenye suke. Sasa twende vizuri kabisa. Sasa anza kutega sikio hapa, mambo yanakwenda vizuri. Kumbuka tuliona neno lilotoka katika kinywa cha Mungu halitamrudia bure. Lazima lifanikiwe katika mambo yale yote ambayo amelituma, na lazima litimize mapenzi yake yote. Na Bwana Yesu anakuja anasema kwamba hili neno linatenda kazi kama mbegu. Lakini pia moyo ni shamba, ni udongo ambako mbegu inachukuliwa inaingizwa katika shamba na udongo. Sasa kuna vitu kadhaa nataka uvione hapa rafiki. Kitu cha kwanza, nataka ujue mambo mawili kuhusu mbegu na shamba. Ukiweza kuelewa mbegu na shamba ilivyo, utaweza kuelewa jinsi ambavyo moyo wako na neno la Mungu lilivyo. Kwa hiyo na Bwana Yesu amechukua kweli ya rohoni akaileta katika mfano wa maisha yetu ya kila siku ya kilimo. Na sidhani kama kuna mtu ambaye hajui kilimo kinavyofanya kazi, isipokuwa labda watoto wa mijini siku hizi .com. Wanajua kucheza game zaidi na kushinda kwenye WhatsApp na Facebook kuliko kulima. Lakini kwa watu sisi tulio watu wazima tunafahamu kabisa wote tulilima na tunafahamu kilimo kinavyofanya kazi. Ha? Sasa sikiliza hii. Anasema mbegu ikiwekwa shambani, tena tuzungumze maisha ya kawaida kila siku. Tuchukulie mbegu mhindi ama mahindi. Unachukua mbegu ya mahindi, labda una shamba eka moja, alafu unaandaa shamba, unalima, unaondoa nyasi, unaondoa magugu, wote hiyo tunajua. Alafu unapanda zile mbegu kwenye shamba, alafu mvua inanyesha. Ukipanda mahindi lazima uvune mahindi. Ukipanda maharage lazima uvune maharage. Kwa hiyo maana yake nini? Kinachoamua aina ya mavuno ni mbegu. Nitarudia tena. Kinachoamua mavuno gani yavunwe ni mbegu. Ukipanda mahindi utavuna mahindi. Ukipanda maharage utavuna maharage. Kwa hiyo wewe utakachofanya, utafanya maamuzi kwamba nataka mahindi. Kwa hiyo utapanda mbegu ya mahindi. Mbegu ya mahindi ikiingia shambani, mbegu ile ndio itakayoamua hilo shamba lioteshe kitu gani. Tuko sawa? Kwa maana ya hiyo mbegu uliyoiweka, hiyo mbegu ndio itaamua nini kitakachochipuka. Kama umepanda mahindi, mahindi. Kama umepanda maharage, maharage. Kama umepanda kabichi, kabichi. Kama umepanda korosho, korosho, na kadhalika na kadhalika. Hilo ni la kwanza. Kwa hiyo mbegu ndio inayoamua aina ya mavuno. Udongo unaamua kiasi cha mavuno. Tunakwenda sawa rafiki? Mbegu inaamua aina ya mavuno, udongo unaamua kiasi cha mavuno. Udongo ukiwa na rutuba na ukiwa umetunzwa vizuri, mavuno yanakuwa makubwa zaidi. Udongo ukiwa hauna rutuba na matunzo sio mazuri, mavuno yanakuwa kidogo. Kwa hiyo mbegu inaamua aina ya mavuno, udongo unaamua kiasi cha mavuno. Na kwa maana hiyo basi, wewe kama mpandaji lazima uwe mwangalifu kwamba unachagua mbegu gani, lakini pia lazima uwe mwangalifu kuhakikisha kwamba udongo wako una rutuba ya kutosha ili uweze kupata kiasi cha mavuno ambacho unakitaka. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Sio kama unanipata. Sasa udongo, anasema kwamba mbegu ikishaingizwa katika udongo katika shamba, angalia ule anasema hivi mstari wa 27, akiisha kuzipanda usiku na mchana, akiwa amelala ama ameamka, mbegu huota na kukua pasipo yeye kujua ikuavyo, huyu mpandaji. Kwa nini? Kwa sababu 28, udongo huifanya yote kuwa mche. Udongo huifanya yote. Kwa hiyo anachosema, anasema udongo unajua kazi yake. Udongo unajua kazi yake. Tuko sawa? Kwamba ukishaingiza mbegu kwenye udongo, udongo unajua nini kinatakiwa kifanyike ili hii mbegu igeuke kuwa mche, ili hii mbegu igeuke kuwa suke, ili hii mbegu igeuke kuwa nafaka wakati wa mavuno. Kwa udongo unajua kazi yake. Kwa mbegu inajua kazi yake na udongo unajua kazi yake. Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba neno la Mungu linajua kazi yake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amesema neno nililolituma likatoka katika kinywa changu halitanirudia bure. Lazima lifanikiwe katika mambo yote ambayo nimelituma, na lazima litimize mapenzi yangu yote. Kwa hiyo neno linajua kazi yake. Kumbuka Bwana Yesu alisema kwenye Yohana 6:63, maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima.
Kwa hiyo neno linatambua kazi yake. Kama vile ambavyo mbegu inajua kazi yake, neno nalo linajua. Okay, tuko vizuri. Iko hivi, ukichukua neno linalozungumzia baraka, ungeweza ukasema kwa lugha ya leo hii ni kwamba mbegu uliyoipanda ndani ya moyo wako ni mbegu ya baraka. Ukichukua neno linalozungumzia uponyaji na afya, maana yake ni kwamba neno lilopanda katika moyo wako ni mbegu ya afya. Na kwa maana kama umepanda baraka lazima uvune nini rafiki? Baraka. Na kama umepanda afya, uponyaji na afya, lazima uvune nini? Uponyaji na afya. Kwa hiyo ukichukua neno lolote, kwa hiyo unavyoenda kusoma kile ambacho neno linaelezea kwamba linafanya nini, ukakubaliana na hilo neno, ukalipanda ndani ya moyo wako, hilo neno lazima nakumbuka, ukipanda mbegu moja haitoki mbegu moja, lazima izidishwe. Kwa hiyo kama anasema Yesu Kristo alichukua madhaifu yetu na magonjwa yetu, nikakubaliana na hilo neno, nikalipanda ndani ya moyo wangu, maana yake ni kwamba nataka nini? Uponyaji na afya. Kwa hilo neno lazima lichipuke, litahakikisha kwamba uponyaji na afya umekuja katika maisha yangu. Lakini hilo neno linapoingia kwenye moyo wangu, kwa kuwa moyo wangu ni kama shamba, shamba linaotesha mbegu. Shamba ndo linawajibika kuotesha mbegu, ndicho ama udongo. Angalia mstari wa 28, anasema udongo huifanya yote. Kwa hiyo udongo unafanya mbegu yote ama imee. Na kwa maana hiyo basi moyo wako ndio unaosababisha neno la Mungu lifanye nini? Limee. Inaosababisha neno la Mungu liweze kutimiza mapenzi yote ya Mungu na kufanikiwa katika yale mambo yote ambayo Mungu amelituma. Ni moyo wako rafiki. Kumbuka, mbegu inaamua aina ya mavuno, shamba linaamua ama udongo unaamua kiasi cha mavuno. Tuko sawa? Kwa hiyo kwa lugha nyingine, shamba linatengeneza mazingira mwafaka wa mbegu kuachilia kile kilichoko ndani yake kiweze kudhihirika na kiweze kuleta makusudio yaliyokusudiwa na Mungu. Kwa hiyo ndio maana ukipanda muhindi lazima atoke mahindi. Ukipanda maharage lazima uvune maharage. Sasa aliyetengeneza mbegu ya mahindi na kutengeneza mbegu ya maharage ndio huyo huyo aliyetengeneza baraka, ndiye aliyetengeneza afya na uponyaji, ndio aliyetengeneza ustawi, ndio aliyetengeneza furaha. Kwa hiyo ukichukua neno, kumbuka hata hayo mahindi na hayo maharage ambayo unayapanda shambani kwako, kabla ya hapo yalikuwaga ni neno. Ukisoma Yohana 1 mstari wa kwanza mpaka wa 3, mstari wa 3 anasema na pasipo neno hakuna kitu chochote kilichofanyika. Kwa hiyo mbegu ya mahindi ilifanyika kutoka katika neno. Mbegu ya maharage ilifanyika kutoka katika neno. Na kwa maana hiyo basi una uwezo wa kuchukua neno na ukaleta matokeo ya kile ambacho unakitaka. Tunakwenda vizuri rafiki? Kwa hiyo udongo huiotesha mbegu. Udongo ambao ni moyo wako, moyo wako unajua unatakiwa ufanye nini. Neno likiingia, moyo wako unajua namna ya kumeng'enya, kushirikiana na lile neno ili kuhakikisha huo uhai ulioko ndani ya neno, huo uzima. Kumbuka Bwana anasema neno ninalowaambia ni uzima, tena ni roho, tena ni uzima. Kwa hiyo inahakikisha, si kumbuka Adamu hakuwa nafsi hai mpaka alipopuliziwa pumzi na Mungu, mpaka Mungu alipoachilia roho yake kaingia ndani ya Adamu. Kwa hiyo manake neno lina roho tena lina uzima. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza rafiki. Kwa hiyo kama umepanda mbegu inayohusiana na baraka ama ustawi ama afya ama uponyaji, ama ukaamua ukasema kwamba okay, kufuatana na neno la Mungu, amesema Wafilipi 4:19, na Mungu wangu atawajaza kila kitu mnachokihitaji sawa sawa na wingi wa utajiri wa utukufu wake katika Kristo Yesu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kufuatana na neno la Mungu anasema kwamba yeye ndo anayeshughulikia bili zangu. Yeye ndo anayeshughulikia kulipa ada ya watoto, kodi ya nyumba na kadhalika. Kwa sababu hiyo, sawa sawa na Wafilipi 4:19, natamka kwamba ada ya watoto imelipwa. Kwa hiyo maana yake nini? Kwa hiyo ninavyoachilia imani yangu sawa sawa na Wafilipi 4:19, nikapokea hilo neno, nikaanza kusema Baba asante kwa sababu umelipa ada ya watoto wangu. Sio utalipa, umelipa ada ya watoto wangu sawa sawa na wingi wa utajiri wa utukufu wako katika Kristo Yesu. Maana yake ni kwamba nimelipokea hilo neno, ndani ya moyo wangu, nimekubaliana na hilo neno ndani ya moyo wangu, na hilo neno sasa linaanza kutenda kazi. Sasa linapokuwa liko ndani ya moyo wangu, maana yake ni kwamba neno linaelewa. Kumbuka ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo linajua kwamba nimepokelewa, na kazi yangu sasa hivi ni kuhakikisha kwamba ada ya mtoto imelipwa. Moyo nao unaelewa kazi yake. Moyo unajua kwamba lazima nitengeneze mazingira wezeshi, mazingira rafiki, ili hili neno liloingizwa ndani yangu liweze kuleta katika uhalisia wa damu na nyama, kwa maana ya ada ya mtoto kuwa imelipwa. Siko unanielewa? Kwa hiyo wewe ukiwa umelala ama ukiwa macho, moyo unafanya kazi yake na neno nalo linafanya kazi yake. Uko macho, uko umelala, neno na moyo vinashirikiana, vinafanya kazi. Uko kazini, uko shambani, uko barabarani, uko umesafiri, neno na moyo vinashirikiana kufanya kazi. Wewe hujui kinachoendelea, ila moyo na neno vinajua vinafanya nini. Na watu wengi wangekuwa wanaelewa hili, wangeacha kuwa na wasiwasi, wangeacha kuwa na shaka, wangeacha kuwa na sintofahamu. Kwa sababu gani? Kila changamoto ambayo wangekutana nayo ama kila kitu chema ambacho wangekuwa wanakitaka, wangeenda kwenye Biblia waanze kutafuta Mungu anasema nini. Kwa nini? Kwa sababu anajua neno lilotoka katika kinywa cha Mungu halitamrudia bure. Na hilo neno nikilichukua nikaliingiza ndani ya moyo wangu, then moyo wangu unajua namna ya kushirikiana na hilo neno na kusababisha hicho ninachokitaka kiweze kutokea. Kwa hiyo kazi yangu ni moja tu, kupanda hilo neno katika moyo wangu. Nikishapanda natakiwa nitarajie mavuno. Tunakwenda sawa? Sasa nitakusomea tena hiyo Marko 4:26 hadi 29 kwenye tafsiri ya neno kwa mara nyingine tena. Sikia hii. Pia akawaambia, ufalme wa Mungu unafanana na mtu apandaye mbegu shambani. Kumbuka mbegu ni neno, shamba ni moyo. Akiisha kuzipanda usiku na mchana, akiwa amelala au ameamka, mbegu yani neno huota na kukua pasipo yeye kujua ikuavyo. Kwa nini? Kwa sababu udongo moyo huifanya iote. Nini? Kwa moyo husababisha hilo neno lidhihirike katika damu na nyama. Tuko sawa? Anasema huifanya iote kuwa mche, alafu suke, kisha nafaka kamili kwenye suke. Tuko sawa sawa? Ndio maana Bwana Yesu akasema mtu mwema kwenye akiba njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu muovu kwenye akiba mbovu ya moyo wake hutoa. Si moyo wako ni udongo, ni shamba. Ukilima shamba vizuri rafiki, alafu usipande mbegu labda mahindi ama maharage, unajua kitakachoota? Magugu. Na moyo wa mtu ambao hauingiziwi neno la Mungu yanaota nini? Magugu ndani ya moyo, yanaota matakataka. Ndio maana unakuta una Wakristo watu wamezaliwa mara ya pili wana vituko kuliko ibilisi. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya mioyo yao hawajaingiza neno, hawajaruhusu kweli ya Kristo iingie ndani mwao. Kwa maana hiyo maisha yao ya nje yanaashiria kilichoko ndani ya mioyo yao. Kama maisha yako yamejaa vurugu, mapepo yanakushambulia usiku, magonjwa ni ya kwako, umaskini ni wa kwako, madeni ni ya kwako, maana yake ni kwamba ndani ya moyo wako umemruhusu ibilisi akapanda matakataka. Amepanda madeni, amepanda magonjwa, amepanda vifungo, amepanda makandamizo. Ndio maana maisha yako ya nje yanaashiria hiyo. Kwa hiyo ukitaka kurekebisha maisha yako ya nje, nenda kwenye moyo wako, ng'oa hizo takataka zote, alafu safisha huo moyo wako, alafu panda mbegu sahihi. Na mbegu sahihi nini? Ni neno la Mungu, kile ambacho Mungu amesema. Kumbuka nilikwambia hapo jana, usiruhusu mazingira yakabadilisha mtizamo wako kuhusu neno la Mungu, bali ruhusu neno la Mungu libadilishe mtizamo wako kuhusu mazingira. Ukifanya hivyo, maana yake ni kwamba unaingiza mbegu mpya ndani ya moyo wako na mazingira yako ya nje lazima yabadilike. Ndio maana tunasema hayo ni mabadiliko pasipo jasho. Ukiwa umelala, ukiwa macho, mambo yanabadilika. Sasa kama ungependa ya maisha, hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na kama ungependa awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi fanya maombi yafuatayo kutoka katika vilindi vya moyo wako. Sema: Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu zote, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafika, umefanya maombi mafupi, ninakupa hongera. Ninakukaribisha katika familia ya Mungu.
Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tuweze kukusaidia, kukulelea, kukuelekeza. Lakini zaidi ya yote ninakukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama, anaweza kukutunza mpaka siku ile ya Bwana wetu Yesu Kristo. Basi mpaka hapo tumefika mwisho. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.